Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo. Ni siku nyingine ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 2024. Nikukaribisha tupate kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa, na machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kukujuza siku hii ya leo ni kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji Football Club utakaochezwa majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa CCM Kirumba. Hapa ninakwenda kukujuza kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuanza katika mchezo siku hii ya leo dhidi ya Pamba Jiji, lakini pia tutakwenda kuangalia mbinu pamoja na ubora wa Simba Sports ya chini ya kocha Fadlu Davids mpaka sasa wakiwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tutakwenda kuangalia na tutakwenda kudodosa sakata ambalo limewakuta Simba Sports huko jijini Mwanza, ambapo siku ya jana majira ya jioni walipokuwa wakifanya mazoezi, mkuu wa mkoa wa jiji la Mwanza aliweza kuingilia mazoezi ya Simba Sports, lakini pia akawakamata meneja Patrick Leumam pamoja na kocha msaidizi wa Simba Sports Suleiman Matola katika vuta ni kuvute katika uwanja huo. Mwisho wa siku wakapakiwa katika defender. Nitakwenda kujuza kinaga ubaga juu ya sakata hilo lilianzaje na liliishia wapi. Bila kusahau tutakwenda pia kuangalia maandalizi ya Simba Sports kuelekea mchezo wao wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravo. Tukiachana na kutoka ndani ya Simba, tutakwenda pia kugusia yale yanayoendelea ndani ya kikosi cha Young African. Kocha mpya ameshatua na anahitaji kufanya kazi masaa 24 kuhakikisha anakinoa kukiboresha kikosi hicho ambacho kwa sasa kinajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan iliyo chini ya Florent Ibenge raia wa DRC Congo. Lakini pia ameshawahi kuhusishwa kujiunga na vilabu vya Simba miaka hivi karibuni kutokana na ubora wa kocha huyo wa kuvinoa vilabu barani Afrika. Lakini kubwa zaidi kule barani Ulaya tutakwenda kuona golikipa kocha wa magolikipa ndani ya kikosi cha Chelsea ameweza kupigwa chini. Lakini pia tutakwenda kuona tetesi za soka na tetesi za usajili huko Bruno Guimaraes wa Newcastle United pamoja na Isak wa Newcastle United wanawaniwa na vilabu ya Manchester City pamoja na klabu ya Arsenal. Hayo yote tutakwenda kuyadodosa, tutakwenda kuyagusa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika gazeti la Zanzibar Leo, katika gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Mwana Habari, gazeti la Uhuru, gazeti la Dira pamoja na gazeti la Mwana Sport. Lakini pia kubwa zaidi ni hii hapa, unaambiwa rudisha heshima ya ndoa kwa mke au mpenzi wako. Huyu ni Dr. Mbenu anakuambia anatibu magonjwa yote yanahusisha nguvu za kiume, mfano uume uliolegea kuwa imara, kushindwa kurudia tendo zaidi ya mara mbili, madhara ya kujichua au punyeto na matatizo mengine ya nguvu zote za kiume anatibu. Mtafute kupitia nambari 0750512944, hiyo kwa kupiga, lakini pia kwa 0656312944 hiyo kwa mtandao wa WhatsApp. Ukimcheki hapo na kumgusa shida zote na matatizo yote yanayotokana na nguvu za kiume atakusaidia. Karibu upate kuhudumiwa kama ambavyo unajionea katika picha ya kwanza, anakuambia before, kabla hali inavyokuwa, lakini baadaye ya kutibiwa hali inavyokuwa, mambo yanakuwa shwari kabisa. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele, anakuambia mechi ya mtego. Hii ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Wanaambiwa mchezo huu ni mchezo wa mtego, lakini mtego huo mkubwa ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports dhidi ya Bravo. Huku kubwa zaidi unaambiwa Simba Sports wamekutana na kisanga, wamekutana wamekutana na kadhia huko jijini Mwanza katika majira ya jioni siku ya jana, ambapo walikuwa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo dhidi ya Pamba, ambapo mkuu wa mkoa wa jiji la Mwanza aliweza kufika katika uwanja wa CCM Kirumba pamoja na askari akiwa anashindikiza kuingia kutazama mazoezi ya Simba Sports katika uwanja huo. Lakini kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola mzawa huyu pamoja na Patrick Romamo ambaye ni meneja wa timu wakaweza kumzuia mkuu wa mkoa kwa nini aje kushuhudia mazoezi ya Simba. Na ukiangalia kwa undani zaidi huyu ni mlezi wa Pamba Jiji, lakini pia ni shabiki wa Da Young African. Kwa hiyo vuta ni kuvute hiyo ikapelekea meneja pamoja na Suleiman Matola kukamatwa na kupakiwa ndani ya defender. Lakini kwa mujibu wa mpiga picha wa Simba Sports, huyu ni Rabi Hume, ameweza kutoa taarifa kwamba ametembea zaidi ya nchi 30 barani Afrika katika issue za Simba Sports, hajawahi kukutana na kile ambacho amekutana ndani ya jiji la Mwanza, yaani pale CCM Kirumba. Kwa hiyo sakata lipo hivyo, mwisho wa siku Suleiman pamoja na Patrick wakaachiwa na mazoezi yakaendelea, lakini unaambiwa Simba wameingiliwa katika muda ambao wao walikuwa wanaotumia uwanja wa CCM Kirumba. Lakini Bundesliga leo Ijumaa kulikuwa kuna mchezo mkali katika uwanja wa Allianz Arena majira ya saa 4:30 usiku, ambao FC Bayern Munich atakuwa nyumbani kuwakaribisha Augsburg ambayo iliweza kucheza michezo ya pre-season na Young Africa kule nchini Afrika Kusini. Mwisho wa siku wakafungwa da Young Africa. Lakini anakwambia habari nyingine, mwanzo mpya. Huyu ni kocha mpya wa Da Young Africa, anakwambia mwanzo mpya. Yanga akiwa nafasi ya pili alama zake 24, Simba nafasi ya kwanza alama 25, huku nafasi ya tatu akiwa ni Singida alama 21 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na mechi tatu zijazo za Da Young African ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal, lakini pia katika uwanja wa Majaliwa kule Lindi dhidi ya Namungo pamoja na USM Alger mchezo wa tatu dhidi ya Yanga katika nchi ya Algeria. Lakini gazeti la Dira habari kubwa anakuambia tambo za Simba Yanga za hamia katika jezi mpya bana utani na tambo za watani wa jadi Simba Sports dhidi ya Young African umamiwa katika jezi ambazo jezi hizo ni maalum kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaambiwa utani huo umeenda huko huku kila mtu akivuta na akidai kwamba jezi za timu yake ni bora kuliko jezi za timu nyingine. Lakini habari nyingine nakwambia Simba Sports Pamba Jiji mechi ya kibabe siku hii ya leo majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Mafanikio ya Taifa Stars nyuma yupo Rais Karia, lakini Julio ataka mashabiki kuheshimu wachezaji Taifa Stars. Lakini gazeti la Uhuru habari kubwa anakuambia Hilalio abwaga manyanga ndani ya kikosi cha Chelsea. Huyo ni kocha wa magolikipa aliyekuwa kocha wa magolikipa wa kikosi cha Chelsea ameweza kubwaga manyanga na kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea, huku akiacha nafasi hiyo Chelsea kwa sasa ikitafuta mbadala wake baada ya Hilalio kuondoka. Kocha huyu kuna vitu havijaenda sawa ndani ya kikosi cha Chelsea, ndio maana imekuwa rahisi kwake kubwaga manyanga na kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea. Makocha Afadru pamoja na Minziro wa Pamba Jiji watunishiana misuri kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa siku hii ya leo majira saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Lakini habari nyingine nakwambia kocha Yanga anataka kufanya kazi masaa 24. Unaambiwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga baada ya kutua tu ndani ya kikosi cha Yanga baada ya Yanga kuachana Miguel Gamondi, anataka kufanya kazi masaa 24 kuwanoa na kuboresha kikosi cha Da Young African. Lakini gazeti la Mwanahabari, habari kubwa katika gazeti hili anakuambia mashabiki Simba waotolea macho mchezo wa leo dhidi ya Pamba, wasema pointi tatu muhimu ili kuacha mbali watani wao Da Young African. Huku mpaka sasa katika msimamo Simba Sports anaongoza ligi akiwa na alama 25, huku Da Young African yeye akiwa nafasi ya pili akiwa na alama 24. Nafasi ya tatu na nne zinashikiliwa na Singida pamoja na Azam, wote wakiwa na alama 21. Gazeti hili la Mwanahabari, habari nyingine anakuambia Yanga, kocha Yanga atoka na kitu katika mechi ya Taifa Stars dhidi ya Guinea, huku wachezaji kadhaa wa kikosi cha Yanga walicheza katika mchezo huo akiwepo Ibrahim Bacca, Dickson Job, lakini pia Clement Mzize pamoja na Mudathir Yahya Abbas, wote walicheza katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kuwashuhudia live kuna kitu amekipata na atakwenda kukiongeza ndani ya kikosi chake cha Da Young African. Lakini Isaac Arsenal yamtolea macho Isaac, nyota huyu na mshambuliaji wa Newcastle United, kikosi cha Arsenal hakijaanza kumtolea macho leo, hivi sasa kinaendelea kumtolea macho kuelekea dirisha dogo mwezi wa 12 huenda akajiunga na kikosi hicho, huku kikosi cha Arsenal kikiwa na mshambuliaji asilia mmoja tu Gabriel, ambaye naye hajapata nafasi kubwa sana ya kucheza ndani ya kikosi hicho cha Arsenal. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia Pamba Jiji Football Club ya ahidi kuwaduwaza Simba Sports leo. Kocha Fadlu asema amekwenda Mwanza kwa uhitaji wa alama tatu. Kumrazi. Kuelekea mchezo wa Simba Sports dhidi ya Pamba Jiji, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids anakuambia wanakwenda kule Mwanza kwa ajili ya kusaka alama tatu tu, si kitu kingine, lakini pia kuwaweka wachezaji wake sawa kuelekea mchezo dhidi ya Bravo ya Angola ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huku Pamba nao wanakwambia wanakwenda katika mchezo dhidi ya Simba kwa kauli mbiu kwamba tutaheshimiana tu, huku wakiahidi kuwaduaza Simba kuelekea katika mchezo wao siku hii ya leo. Lakini kocha Nabi wa Kaizer Chiefs amewachokoza Yanga baada ya kumtaka Ibrahim Bacca katika kikosi hicho cha Kaizer Chiefs nchini Afrika ya Kusini. Na kwa ubora na mwendelezo mzuri wa uchezaji wa Ibrahim Bacca, unaambiwa huku ni kama kuchokozana, huku mabilioni yanaweza katajwa endapo Kaizer Chiefs wataweka nia kweli ya kumtaka Ibrahim Bacca ndani ya kikosi cha Young African. Lakini Michael Koblan huku huyu na Michael Funga Funga aliyekuwa akiichezea Simba Sports msimu uliopita, unaambiwa ametua Zesco United ya pale Zambia akitokea ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ACT Wazalendo ya ahidi kuinua vijana kupitia sanaa. Na gazeti la Zanzibar Leo katika habari za michezo anakuambia Simba kuvuna pointi 3 kwa Pamba leo. Hilo ni swali mtazamaji wa West TV, unaweza ukatuandikia pia maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri Simba Sports wanayo nafasi ya kuvuna alama 3 kwa Pamba leo? Lakini Yanga yaikaribia ya itabiria kichapo Al Hilal ya Sudan. Lakini Kipanga JKU zagawana pointi katika mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Zanzibar. Msuva Mudathir wafunguka mara tu baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea na kukata tiketi ya Taifa Stars kuelekea katika mchuano ya AFCON ya 2025. Lakini gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Bruno afichua kutakiwa Manchester City. Huyu ni Bruno Guimaraes, mchezaji wa Newcastle United, anakwambia Manchester City wanamnyapia nyapia kuhitaji na kuisaka huduma yake. Molin ajipanga kuipaisha Yanga. Huyu ni aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha KMC, anakwambia amejipanga kuipaisha Yanga akiwa kama mkurugenzi wa ufundi ndani ya kikosi cha Young African. Lakini Simba Pamba Jiji kibaruani, Fadlu afunguka mechi hiyo ni kipimo kizuri kwao kuelekea mchezo dhidi ya Bravo Football Club ya pale nchini Angola. Ni kuelekea sasa katika kuanza kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na mtazamaji wa West TV, Hapo ndio mwisho wa uchambuzi na kudodosa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za mchezo siku hii ya leo. Kama nilivyokujuza hapo awali, kutana na Dr. Mbeno ambaye anakuambia rudisha heshima ya ndoa kwa mke na mpenzi wako, akituonyesha picha mbili tofauti hapo kabla na baada ya kutumia dawa kutoka kwa Dr. Mbeno kwa matatizo yote ambayo mwanaume anakutana nayo hasa ya nguvu za kiume. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.